Kwa kweli Msia hakuna maji. Mimi niseme tumeunganisha maji kwenda kijiji cha Ikumbilo, lakini inapita miezi miwili maji yametoka mara moja. Sasa watu wanahangaika kwa kweli kuhusu maji tu. Ili najua mheshimiwa, nakuamini sana kwa sababu hata mimi ninakuangalia hata ukiwa bungeni na unavyojibu maswali na hata unavyozunguka kwenye nani, kila kitu tunaona. Siku hizi kila kitu kiko wazi.
Kuna mabomba ambayo hili bomba ambalo limepita kutoka Ikumbilo wametujengea kituo hiki kimoja, lakini ukienda kuangalia pale sijui yalitoka mwezi wa kwanza mpaka leo, yani pale ni, yani bomba ni kau mpaka sasa hivi ukiangalia hata lingine ndio hilo mojawapo ndilo hilo hapo, hakuna hata maji. Kero tunahangaika sana maji, tunaomba tuchimbiwe kisima angalau kimoja kitusaidie wana kitongoji cha Ihanda Ng'ombe. Tunapata shida sana, tunakunywa maji, watu wanafia kwenye mito, halafu tunakuta tunachota maji hayo ndio tunayokunywa.
Msia kwa maana ya kitongoji cha Ihanda Ng'ombe, hata Msia tu yenyewe kuna changamoto kubwa ya maji. Tuko kwenye mradi wa maji wa Ikuchila. Huu mradi ulikuwa ni mradi wa vijiji vitatu, baadaye ukaunganishwa na kijiji cha Msia. Lakini imekuwa ni changamoto mara kwa mara ninapokuwa nakuja Msia nakutana na wananchi wanaendelea kuchota maji kwenye mfereji wa hizi barabara. Na haya maji ni changamoto na ni kero kubwa. Hasa tunaweza tukawa tumepata mlipuko wa magonjwa.
Kwamba kuna tatizo la maji eneo la Msia, njia ambayo inatokea Ikuchila kule Ikumbilo. Shida ipo kwenye tatizo, ipo kwenye jumuiya ya watumiaji maji. Jumuiya ya watumiaji maji tunaomba wasimamie vizuri kwa ajili ya kuhudumia hii njia, kwa sababu maji yapo. RUWASA ilishajenga mradi na tulishawakabidhi mradi upo, na tulikabidhi jumuiya ya watumiaji maji kwamba iendelee kuendesha huduma hiyo. Kwa hivyo kama kuna tatizo ambalo labda pengine inakuwa ni shida, wao wanawasiliana na ofisi ya RUWASA.
Majawabu waliotoa ofisi ya RUWASA mimi sikulizika naye, na yani ndamwagania utakuyubaki ndamwagania. Kwa hiyo ninachotaka kutoa maelekezo hapo, mwakilishi wa RUWASA, mimi nitakuja kuhesabiwa huku tarehe 23 nitakuwepo Ileje kupata hesabu yangu. Sasa naomba mwakilishi wa meneja wa RUWASA, mwakilishi wa meneja wa RUWASA wilaya na meneja wa RUWASA mkoa wa Songwe waje kabla ya sensa kijiji cha Msia, wafanye tathmini, waone changamoto wanazozipata ili tuwe na majawabu sahihi, na hata kama sisi tunaongea tujue changamoto ni zipi na zinatatuliwaje, kwa sababu ni lazima tuwe na takwimu sahihi ama uelewa sahihi wa changamoto ya maji. Na alisema hili kwa kusisitiza kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika vitu ambavyo amevivalia njuga ni kumtua ndoo mama kichwani. Kwa hiyo hakikisha hili linafanyika, yaani mje muonane na uongozi mkiwa na diwani, muende mkaone hizo changamoto, halafu nikija kwenye sensa mimi nipate majawabu ili tujue ukubwa wa hilo tatizo. Haya maelezo kwa kweli ambayo kuna natoa mimi nilikuwa sikuelewi. Yaani ndio mwanamsia lakini ndakwalanianga. Lakini pamoja na hilo tuna mpango mkubwa wa kitaifa wa mradi mkubwa wa maji katika wilaya ya Ileje na katika mkoa wa Songwe, mradi ambao usanifu umeshakamilika.
Kwa sasa hivi tunategemea kwamba mwaka huu wa fedha huo mradi utaanza, nao ni mradi mkubwa wa maji ambao ni wa Rupigu Tunduma hadi Vwawa ikiwezekana na Mlowa. Mradi huu utatoa maji Rupigu. Wanaofahamu Rupigu, kuna mto unaitwa kule juu unaitwa Lali, huku chini unaitwa Mtumbisi. Maji yanatoka Mtumbisi kwenda ndio atakayolisha Tunduma. Fedha imeshatengwa ya kuanza huo mradi, na huo mradi kote utakakopita kwenye vijiji vyote utakakopita utatoa maji ya uhakika. Kwa hiyo na hakika Msia ni wanufaika. Kwa hiyo sisi wakati Silinde anapambana huko, tunajua tunasaidiana kwamba mimi pia nitanufaika kwa vijiji vyangu vingi sana, kuanzia Bupigu, Chabu, Isongole, Izuba, Msia, Ikumbilo, Mapogoro, Mbebe, kote maji hayataruka kijiji, na fedha imeshatengwa kwa ajili ya kuanza mradi huo. Lakini huo ni mradi mkubwa wa baadaye. Sisi kwanza hili la maji yetu, kama ni visima tuchimbe, kama ni kutege maji tutege, kama ni maji wa kutivumiteshe atafuta wamu, hilo halikubaliki.